Na nimekubaliana na Profesa Kindiki ambaye alikuwa mwanafunzi hapa Lenana School. So nimemwambia yeye na alumni ya shule watafute pesa na wamekubali. Huyu contractor ambaye alinisaidia kujenga hii sasa atahamia hapo ajenge ablution block zote ambazo zinahitajika ya shule hii. Pia tumekubaliana ya kwamba tukikamilisha kujenga primary school, pia tutakuwa na mpango ya kuwajengea junior secondary school hapa ama junior school hapa, kwa sababu tuko na ardhi ya kutosha. Nimekubaliana na KJ budget ya mwaka unaokuja, kwa sababu niliamua ya kwamba hii Nairobi, kwa sababu Nairobi ndio iko na changamoto kubwa sana ya watoto wa kusoma shuleni. That is the challenge we have in the city of Nairobi. Na haiwezekani Nairobi ikiwa ndio sura ya Kenya iwe ndio mahali ambapo watoto wengi hawasomi kwa sababu hawana mahali pa kwenda shuleni. Na ndio nimetoa shilingi bilioni 1 ya serikali nimepatia wabunge wenu. Kila mbunge nimempatia 58 million ajenge madarasa ya watoto wa Nairobi waweze kusoma. Mwaka ujao vile vile katika budget nitawapatia bilioni 1 ingine tujenge madarasa mengine ya watoto wa Nairobi. Kufika sasa, nataka mnisikize watu wa Nairobi. Kufikia sasa, kupitia kwa hawa wabunge tutajenga madarasa 500 of the 1 billion I am giving to them. Tayari tuliwapatia kupitia CDF, wamejenga madarasa mengine 220 Nairobi County. Na serikali kupitia kwa wizara ya elimu tena wamejenga madarasa mengine 500 Nairobi. So as we talk, over the last 2 years, madarasa itakamilika in the next few months, itakuwa ni madarasa 1,220. Mpango yangu ni kuhakikisha vile nilisema kwa watu wa Nairobi, tujenge madarasa mengine 3,500 ndio watoto hawa wa Nairobi wapate mahali pazuri pa kusoma. Watu wa Nairobi tunaelewana? And that is my commitment to the education of the people of Nairobi. Na sio Nairobi peke yake. Mambo ya elimu Kenya ni ya muhimu kuliko mambo mengine yote. Elimu ndio inafanya mtoto wa maskini wawe sawa na mtoto wa tajiri. Na ndio sababu tunaweka pesa ya serikali. Niliahidi watu wa Kenya ya kwamba nitanyorosha maneno ya CBC. Leo CBC Kenya nimeweka mtaratara mzuri, nimeweka mpango mzuri, tumeajiri walimu 76,000 wapya, tumejenga madarasa. Kufikia sasa madarasa tumejenga ni 14,000 mpya. Tumehakikisha ya kwamba tunaweka funding model ambayo inasaidia watoto wetu wa TVET na watoto wetu wa vyuo vikuu. Ile vyuo vikuu ilikuwa na matatizo, tumetatua matatizo yao. We are now marching forward as a country in matters to do with education, because the education of our children is probably the most important thing we can give and the most important gift we can give to our children and to future generations. Tunaelewana jameni, watu wa Ngando? So hiyo kazi tutaendelea na kushirikiana pamoja na hawa viongozi wenu, na mimi nataka niwashukuru hawa wabunge kwa sababu sisi wote ni wafanyikazi wa hawa wananchi. Kazi ambayo tumekubaliana, mimi nilisema nitanyorosha maneno ya kilimo, nitanyorosha maneno ya matibabu, nitanyorosha maneno ya elimu. Na hiyo kazi yote mimi niko na mpango maalum, msikuwe na wasiwasi na mimi. Mimi sina wasiwasi. Wale watu tutakutana na hawa mbele, si ndio? Tutapangana na hawa mbele. So msikuwe na wasiwasi, kila mtu afanye kazi yake. Wacha kelele. Wenye kusahihisha mtihani wako hapa, na siku hiyo watajua nani alifanya nani hakufanya. Tunaelewana ama hatuelewani? Pia hapa barabara hii ya Wahu, Mama Wahu, Hii barabara imetokea 2022? Si hii barabara imekuwa hapa miaka hiyo yote?